Taarifa ambayo inaweza ikawa njema kwa upande wa klabu ya Young Africans ni kuhusiana na Clement Mzize ambaye taarifa kubwa ambayo imetoka katika jopo la madaktari wake na imekuja moja kwa moja katika klabu na sisi hapa tunayo na ndo tunakuletea hapa. Hakikisha kwamba tunakuwa sote kwa pamoja kuiangazia taarifa hii mwanzo mpaka mwisho, ili tujue kwamba kwa upande wa Clement Warid Mzize ni nini ambacho kinaendelea. Taarifa nzima na taarifa rasmi tunayo hapa kutoka katika klabu ya Young Africans, na taarifa hii ni exclusive kabisa kwa sababu huenda ikakonga nyoyo za mashabiki wa klabu ya Young Africans. Lakini kabla hatujaitazama na kuiangazia taarifa hii, nikukumbushe kwamba hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Kama wewe huja subscribe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nikwambie bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo, lakini utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo, kutukufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunazokuletea kila siku, kila wakati. Lakini jambo kubwa tu ni kwamba utanidropia comment yako hapo katika comment section, uniambie unapatikana wapi unavyozifuatilia taarifa zetu na nini unakishauri kikosi cha Young Africans juu ya taarifa hii ambayo tunakwenda kuiangazia sasa. Inaelezwa kuwa mshambuliaji wa kimataifa raia wa Tanzania Warid Mzize Clement ambaye amejiunga na klabu ya Young Africans ili kuitumikia na kuipa raha hasa kwa mashabiki wa klabu hiyo, na bahati mbaya akaumia majeraha ambayo yamemweka nje takribani msimu mzima. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo sasa, Clement Mzize anarejea taratibu, ameshatoka kwenye uangalizi wa madaktari, sasa hivi anafanya mazoezi mepesi na fitness coach, kitu ambacho kimefanya na kurejesha imani juu ya klabu hii Young Africans, hasa wakiona Clement Mzize akifanya mazoezi mepesi, na hivi karibuni atarejea senior team ili kuanza kufanya mazoezi na wachezaji wenzake. Hii inaweza ikawa taarifa nzuri kwa upande wake na inaweza ikawa taarifa nzuri pia kwa upande wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans juu ya ujio wa Clement Mzize, kwa sababu mashabiki walimisi sana kuona talent ya kijana wao akifanya vizuri katika klabu hiyo ya Young Africans. Kwa hiyo kuwepo nje kwa majeraha ambayo yalikuwa yanamsumbua kinaweza kikawa kitu mojawapo ambacho kimewafanya kutoona ubora wa Clement Mzize ambao aliuonyesha katika msimu uliotamatika. Msimu jana Clement Mzize akimaliza msimu akiwa na mabao 13 akifungana na Prince Mpumelelo Dube na wakitajwa kuwa ni wafungaji bora katika klabu hiyo Young Africans, lakini pia wakiwa nyuma ya Jean Charles Ahoua mwenye mabao 14 aliokuwa anaitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ujio wa Clement Mzize utaongeza uhai katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Young Africans kwa sababu moja kati ya mshambuliaji mmoja kutoka Angola Gelson Dala, nafikiri taarifa zake nishakuletea hapa, ikiwezekana dili lake likiwezekana akajiunga na klabu ya Young Africans, huenda klabu ya Young Africans ikawa ni ya moto sana katika safu ya ushambuliaji, kwa sababu unaambiwa kwamba Prince Mpumelelo Dube hamna namna tena, Young Africans wanaweza wakaendelea naye katika msimu ujao, na kwa taarifa nilizonazo wanamtoa kwa mkopo kwenda Kaizer Chiefs na nafasi yake inachukuliwa na Gelson Dala, na hii inakwenda kuimarisha zaidi sana katika eneo hilo la ushambuliaji na ili kuliboresha zaidi liwe na ubunifu zaidi. Kwa hiyo Clement Mzize akirejea akawepo Maria Aurelio Depu akawepo Clement Mzize pamoja na Gelson Dala, huenda klabu ya Young Africans ikawa ni moja kati ya vilabu vikubwa ambavyo vilikuwa na washambuliaji wakali zaidi, kwa sababu moto wa Gelson Dala nafikiri ni mkubwa ambao huwezi ukaupima kwa mtu yeyote. Gelson Dala ni mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ya Katari na akitumikia klabu ya Al-Wakrah FC ambayo inashiriki ligi kuu huko nchini Katari, na mkataba wake na klabu hiyo umekwisha kutamatika. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni Young Africans kuhakikisha kwamba wanaweka pesa ili kumnasa mshambuliaji huyo. Kwa hiyo kama ataweza kujiunga na klabu ya Young Africans akawepo Clement Mzize pamoja na Aurelio Maria Depu katika klabu ya Young Africans, huenda itakuwa ni klabu moja ambayo itakuwa katika swala la ufungaji itakuwa imejizatiti na kujiweka vizuri sana. Kwa hiyo klabu ya Young Africans katika taarifa hiyo huenda ikawa ni taarifa moja njema kabisa na taarifa ambayo ikawa nzuri kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia viongozi wa klabu ya Young Africans. Ujio wa Clement Mzize Unaongeza impact katika klabu ya Young Africans kwa wakati ambao klabu ya Young Africans imecheza michezo kadhaa bila kuwa na mshambuliaji harisia, wakitumia viungo washambuliaji kama ndo washambuliaji wa mwisho, kitu ambacho kimeifanya klabu hiyo kushangaza timu za ligi kuu kwa sababu imecheza bila mshambuliaji wa mwisho, lakini klabu imekuwa ikipata matokeo kama timu ina mshambuliaji wa mwisho. Kwa hiyo ujio wa Clement Mzize huenda ikawa ni bonge moja la sherehe kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Bana, endelea kuwa pamoja nasi ili tuje tukuletee sasa taarifa za usajili ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari sana katika klabu ya Young Africans na ambazo tumeziandaa hapa ili kuweza kuja kukuletea wewe mwanafamilia wa HNT Media, hasa katika mpango wa usajili na kuboresha kikosi cha Young Africans. Basi nikwambie taarifa tunazo nyingi sana hapa za kimichezo. Naambiwa kwamba klabu ya Young Africans imeshakwisha kufungua mazungumzo na Jean Claude Girumugisha, winga ambaye anakichapa katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo inashiriki ligi kuu huko Rwanda. Tayari naye mazungumzo na klabu ya Young Africans yameshakwisha kuanza, na taarifa hiyo nafikiri naendelea kuifuatilia ili kupata taarifa sahihi juu ya usajili huo ambao Young Africans wanaufuatilia kwa ukaribu sana, na kitu kikubwa ambacho Al Hilal Omdurman wanakitaka ni fedha. Ikumbuke kwamba Young Africans kumfuatilia Jean Claude Girumugisha sio mara ya kwanza. Msimu uliopita kwa maana ya dirisha kubwa la usajili Young Africans walimfuatilia, lakini kilichoshindikana dili hili kutimia ni fedha. Al Hilal Omdurman walitaka fedha nyingi tofauti na jinsi ambavyo Young Africans walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo dili hilo la Claude Girumugisha kujiunga na klabu ya Young Africans likawa limekufa rasmi, lakini kwa sasa unaambiwa kwamba Engineer Said tayari kashatuma majeshi na mara kadhaa ameenda nchini Rwanda na kumwona wakala wa Jean Claude Girumugisha ili kuhakikisha kwamba dili hilo linaweza kukaa sawa, linakwenda kutimia na mchezaji huyo winga hatari akajiunga na klabu ya Young Africans ili kuongeza nguvu katika kipindi cha ligi ya mabingwa barani Afrika ambacho ni kitu pekee Young Africans wanakitamani kwa sasa. Taarifa hii huenda ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, kwa maana ni moja kati ya players ambayo walikuwa wanazungumziwa sana kwamba endapo atajiunga na klabu ya Young Africans huenda ikawa kali sana na ikawa haikamatiki katika eneo la ushambuliaji. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amehusika katika mabao kadha wa kadha katika ligi ya Rwanda na hasa katika klabu ya Al Hilal Omdurman amehusika katika mabao kadha wa kadha akifunga, lakini mwenyewe pia akitoa assist. Ni moja kati ya player, ni winga ambaye ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga mpira kwa mguu wa kushoto, lakini pia ana uwezo wa kutumia nguvu zake za ziada kupiga mashuti akiwa nje ya 18. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika klabu ya Young Africans.